Vijana wa Suba wote, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi ni kijana wa Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo na Caroli Omondi. Magejoga. Mr. Speaker, nitaanza na mada ya Nairobi. Mimi nitaanza ni nini mbaya? Haya. Nitaanza na mada ya Women Rep wa Nairobi. Mr. Speaker, ukweli wa Mungu, Passaris hakuna kitu amedeliver hapa Nairobi. Hiyo tusemeane tu kweli. Passaris dawe, Passaris tafadhali aende nyumbani.
Dawe.
Passaris ni flower girl wa William Samoei Ruto. Wale ni watu wanaimba imba tu, wao ni madansa wa William Samoei Ruto. Wanafurahisha William Samoei, lakini hakuna kazi William Rep amedeliver hapa Nairobi. Ukiangalia hapa Nairobi, mimi sijaiona huyo mama hata akienda kwa function ya watoto. Sijaiona akienda kwa function yoyote ya shule. Huyu mama hakuna kitu amefanya. Ndio tunasema wewe 2027 unaenda nyumbani. Hapa tuko tutatafuta women rep mwingine. Na women rep atakuja anaitwa ule msichana wetu anaitwa Pauline. Pauline tata Odagmaro Lundi. Sasa mimi nataka niwaambie, sisi tuko na women rep hapa tunakuja kusimama. Kuna wamama wengi wanakuja kusimama, lakini sisi pia Linda Mwananchi lazima tusimamishe mtu wetu. Na mimi nataka niwaambie, nimesikia hapa watu wakisema mambo ya former president. Former president, wacha niambie former president huyu. Former president wakati Raila alisimama hapa 2022 alitushika mkono, lakini hatuwezi danganyana hapa, hatuwezi danganyana. President ako na kila kitu, ako na deep state, ako sijui na nini, ako na hiyo kisu. Angekuwa anapenda Raila Amolo Odinga angechukua hiyo kisu apatie Raila, kama ni vita watu wapigane wapigane once and forever. Lakini yeye alikuwa anatudanganya ako na Raila, kumbe ako na Ruto. Mimi hata hiyo simu, wacha niwaambie kitu moja. Mimi siaminingi Uhuru Kenyatta, siwezi muamini kila alifanyia Raila Amolo Odinga, kwa sababu siku ya kuapisha Raila, siku ya kuenda kutangaza Uhuru, siku ya kutangaza Raila Amolo Odinga, yeye ameenda kupatia Raila Amolo Odinga pombe.
Ni muongo, muongo, ni muongo.
Hiyo ndio kitu alifanya. Hadi baba yetu akaanguka chini. Hiyo hatuwezi kubali. Mimi nataka nikuambie Uhuru, hata usupport mtu, kura yako ni ngapi? Ni moja. Wananchi ndio wataamua mwenye watapigia kura. Mimi nataka niwaambie, wao watu wote wanataka kusimama. Tuko na Edwin Sifuna, tuko na Matiang'i, tuko na Kalonzo, tuko na Ruto mwenyewe mwenye amekalia.
Ekuru Aukot Wajackoyah, Ekuru Aukot Wajackoyah
Lakini nataka nikuulize swali. Bwana Bedmos, wacha bangi, wacha bangi ndugu. Punguza, punguza. Ukiangalia watu wote nimehesabu. Kwa watu wote nikianza na Matiang'i. Matiang'i tujakataa na kura, lakini Matiang'i nyinyi mkimwangalia tu anakaa president kweli? Anakaa president?
Hapana,
Au ukikuja kwa Kalonzo. Kalonzo naye ako serious anataka president.
hataki.
Hadi yeye anaongeleanga kwa nyumba anataka president. President ya nini?
anataka ngoja apite katikati,
Mimi nataka nikuambie Kalonzo. Sisi umetusaidia kama jamii ya Wajaluo tujakataa. Wewe ni kiongozi mzuri. Lakini uongozi huwezi tafuta kwa nyumba. Uongozi unatoka nje unapigwa tear gas, unakula vumbi venye Sifuna anakula tear gas.
aende kwa msuri, aende kwa msuri kwanza, aende kwa msuri, aende kwa msuri.
Mimi nataka nikuambie kitu moja Kalonzo. Kalonzo. Bwana punguza koma. Punguza bangi. Manga.
Tulia, wewe nyamaza pia ama
Wangma tini. Wacha mwachane na simama tu, tulia.
tulia hapa.
Tulia mamu.
Tule nini
Haya,
Sasa nataka niambie Waluya.
nini?
Na wananga Waluya wengi hapa wakipiga Edwin Sifuna, na Mluya mwenyewe anafundisha mtoto wa nasari.
hawana akili.
Mtoto wa nasari hauna salary, hata mtu amjenga amekushinda. Wewe una compete na Sifuna. Sifuna ametengeneza brand yake. Na mimi nataka niwaambie, time ikifika kama sisi Linda Mwananchi wataenda kwa nyumba waongee language moja. Orengo atakuwa hapo, Edwin Sifuna atakuwa hapo, Babu Owino atakuwa hapo, Osotsi atakuwa hapo, kina Kibagendi watakuwa hapo. Kama watasema Sifuna ndio candidate wetu, sisi tutapinga kama nani? Na mimi nataka niambie wale, ni wakati ya Waluya venye mnaona Sifuna. Sifuna ako na nyota na Sifuna ni wakati yake kutoka nje. Sasa Sifuna mwenyewe panga watu wako, uweke Waluya pamoja, niweke jamii yote wa Kenya wote pamoja, uweke pamoja, tutakupigia kura. Mimi nikiangalia siasa ya Kibera kidogo, mimi ni mkaaji wa Kibera, mimi nimezaliwa Kibera, najua mambo ya Kibera kushinda hawa watu wote. Hata pale wanapigia huyo kijana kura, ndo ninapiganga kura.
Nataka niambie kijana wa Raila, Simba tukusupport, lakini kitu tunataka tuwaambie jamii ya Raila Amolo Odinga, hata nyinyi tunawapenda sana, lakini mkichaguliwa mfanyie wananchi kazi. Isikuwe kila siku ni jamii moja ninakuwa president ama inakuwa inataka, jamii zingine pia zinataka. Lakini mimi Junior nataka nikuambie, Junior, Wajaluo wanawapenda for free, lakini msichukulie advantage ati mnapenda for free. Sasa mkitaka kila kitu mnapatiwa, ni wakati yenyu mkipatiwa mdeliver. Hiyo Kibera watu wanaishi maisha ya duni, inafaa Kibera ikuwe estate, si inakaa hatunarukaruka mitaro. Na hiyo slum ndio baba yako alikuwanga mbunge, yeye alikuwanga mbunge wapo, na jina yako watu wa Kibera wamesimama na Raila. Sasa ndio wanataka kusimama na kijana yake. Sasa hii Winnie anataka pia, nasikia anataka kusimama pia Lang'ata. Mimi nataka niwaambie, siwezi pinga, lakini mimi kitu tunaomba mdeliver hata nyinyi, msikuwe mnapenda for free. Vitu za free ziliisha na baba yenyu, zilisha na baba yenyu. Kama mwezi deliver tena tutawapatia tu, mkikalia 5 years mnaenda nyumbani. Sasa kuna mwenye Raila ndio tulikuwa tunapatia free. Hata kama hafanyi kazi tulikuwa tunampatia free. Winnie Odinga Junior, kama hufanyi kazi, wewe unaenda kukaa Bondo hata wewe. Kitu ya maana lazima muweke Wajaluo pamoja na muongee language moja. Si ati sijui Winnie anasema hii, Junior anasema hii. Muongee language moja. Hiyo ndio kitu ya maana, kwa sababu mnafaa mchukue mtindo wa baba yenu. Baba yenu alikuwa anaongea one language, lakini wewe unapata Winnie anasema hii, Junior anasema hii. Hamjielewi. Sisi tutawa support kwa sababu Oreri pale hajadeliver. Oreri ni kuangalia tu wana kwenye na matako kubwa kubwa. Hakuna kitu ya maana na kuna rachafu kama kitu kingine tofauti. Kama Junior anaweza kaenda tengeneza Kibera, atapigiwa kura, lakini Oreri hakuna kitu amedeliver. Yeye mambo yake ni kuangalia na kwa matako kubwa kubwa na mafurumba nya. Hiyo ndio kitu ya maana. Mimi nataka niwaambie, sisi tunajua mwenye ataenda nyumbani 2027. Ni Ruto ndo ataenda. Wenye wamebaki hawa mmoja wao atakuwa president. Wewe kama unajua maisha wewe unasikia mzuri, wewe pigia William Samoei Ruto. Utateseka hadi ile inayolinunua 2022. Utatembelea hadi mpira ishe. Itararuka hadi utembelee mpira tupu. Sasa chagua tena Ruto uone. Mtanyanyazwa. Wewe unasema affordable house, una nyumba kwenyu. Affordable house mwenyewe hujaishi, unaishi kwa nyumba imelemaa hapa kama mimi. Sasa chunga sana. Malizia wewe.